Mtoto wa Pinda sasa hivi ni naibu waziri na mbunge wa Kavuu. Uongo kweli? Huyo ndio chipukizi. Chipukizi Kitangiri wewe. Chipukizi ni Ridhiwani Kikwete, mbunge na naibu waziri. Uongo kweli? Chipukizi ni Rais Mwinyi wa Zanzibar, mtoto wa Ali Hassan Mwinyi, rais wa zamani. Huyo ndio chipukizi. Wewe chipukizi. Yaani wewe tu mimi ni green guard, umekomaza kakifua kenyewe kamekula tu michele. Utakuwa green guard hapa. Green guard unawajua? Eh? Green guard ni mtu anaitwa January Makamba, mtoto wa Yusufu Makamba, katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi. Huyo ndio green guard. Wewe hapa ni majani ya kisamvu tu. Hata quality ya shati unayovaa sio anayovaa January Makamba. Wewe wamekuletea marapurapu ya hapo Mwatex, na wewe leo unasema mimi naye green guard. Wewe green guard na mama yake naye yuko anakaanga vitumbua. Mtoto hana ajira, CCM mbele kwa mbele. Hao ndio ma green guard. Wewe uliyekaa humu unazubaa zubaa, unajidai eti wewe sijui ndio kijana wa CCM. Sijui wewe ni uchafu na hakuna anayekufahamu. Kama unataka kujua wewe ni uchafu na hakuna anayekufahamu. Juzi Makamba amechukua vijana 880 na ngapi kwenye ule mradi wake. No, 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 not Makamba. Huyu Bashe unaitwa Build Better Street Tomorrow, BBT. Eh? Watuonyeshe kijana mmoja wa mwana CCM hapa Kitangiri yumo kwenye huo mradi. Kama yupo ajitokeze hapo. Wamechukua ndugu zao kutoka huko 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 huko, wameenda wamewakabidhi ardhi ekari 10 10 na mitaji wamewapa. Wakitangiri mmoja aliye wabalozi wa CCM, achana sisi Chadema tulishaamua kuwa watoto yatima, aje hapa mmoja tu. Tika wimbo kakiimba, yule pale yule pale mnamuona, mama naye na kamasi zinatoka na videra la CCM, ni kada wa CCM. Na na maize apewe kura za ndio una wazimu wewe. Huu sio muda wa kuendelea kulialia. Tujiulize swali moja: mpaka lini? Mpaka lini? For how long? Mpaka lini? Tukijiuliza na tukajua kwamba mateso haya tunataka tuyawekee frame time, tunataka yafike mwisho, hapo tutaanza kulitetea taifa letu na kulikomboa. Tanganyika ilipopata uhuru mwaka wa 1961, tulianza na katiba iliyotengenezwa na mzungu, iliyotengenezwa na Mwingereza, ikiitwa katiba ya uhuru. Kwa hiyo iliandika yale ambayo waliyaona yataendelea kuwasaidia wakoloni, wanaita ukoloni mamboleo, neo colonialism. Tukaenda mwaka 62 ikabadilishwa badilisha hiyo katiba kidogo, ikaandikwa ikaitwa katiba ya Jamhuri ya Tanganyika. Hakuna mwananchi aliyehusishwa katika kuandika katiba hiyo. Mwaka 1964 ikabadilishwa badilishwa ili tufanye muungano na Zanzibar. Ikaandikwa, sio kuandikwa, wakabadilisha hii katiba ya Tanganyika ikaitwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ile ile ya mkoloni. Tukatambaa nayo hapo na migogoro ya muungano mpaka mwaka 1977. Kina Mzee Msekwa na Habibu Kombo wakajifungia kwenye kachumba fulani pale Lumumba, wakaandika katiba hii inayoitwa mwaka 1977 ambayo imerundika mamlaka yote kwa rais. Sasa tuliosoma darasa la 4 la zamani tukaambiwa misingi ya katiba ile Ni haki, uhuru, sijui na vidude gani. Naomba wananchi wa Kitangiri leo niwaambie misingi ya katiba hiyo. Misingi ya katiba ya mwaka 1977 ni misingi ile ile ya mkoloni, ambayo msingi wa kwanza ni mamlaka makubwa aliyopewa rais. Msingi wa pili ni mfumo wa chama kimoja cha siasa, na msingi wa tatu ni muungano wa nchi mbili, lakini nchi moja inakuwa na serikali yake, nchi nyingine inakuwa haina serikali yake. Mnanielewa? Mnanipata? Hiyo ndiyo misingi inayofanya leo kila mtu hapa amepigika. Tusipopunguza mamlaka aliyokuwa nayo rais, tusipoondoa mfumo wa chama kimoja cha siasa, yani CCM, tusipopambana tukatengeneza mfumo wa serikali tatu ili tuwe na Tanganyika yetu, Wazanzibari wawe na Zanzibar yao, alafu tuwe na mfumo wa shirikisho, tutaendelea kupigwa, tutakufa wote maskini hapa. Na huo ndio msingi ambao leo kila mmoja ameibiwa kwa wakati wake, kwa sababu kwa katiba hii mtu yeyote anaweza kuiba na asishitakiwe mpaka rais atakapoamua.